Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweka wazi taarifa za Mwamba Lusaka kutuma barua katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kurejea kumalizia soka lake katika miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Ahmed Ally siku ya leo amefunguka yote yanamhusu Mwamba Lusaka, ya kwamba Mwamba Lusaka anatamani kurudi nyumbani kumalizia mpira wake katika nchi ya Tanzania akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports na sio klabu nyingine yoyote katika nchi hii. Bwana Chama, taarifa za kutaka kurudi Simba, Ahmed Ally siku ya leo amethibitisha kwamba chuma kimeomba kirejee ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naona swala limezidi kupamba moto kadiri siku zinavyozidi kwenda, na msemaji Ahmed Ally, ofisa wa mawasiliano ya Simba, amethibitisha kwamba mchezaji huyu Clatous Chota Chama, mwekezaji wake Mo Dewji amepokea barua ya kurejea kucheza Simba, kustaafia soka lake katika klabu ambayo imempa mafanikio makubwa zaidi hususan katika soka hili la nchini Tanzania, na mashabiki wamemuimba sana. Kwa hiyo Chama yuko mbioni kwa 90% kurejea ndani ya kikosi cha Simba na kutumika na kocha Fadlu Davids na kuungana na wachezaji wengine wote wa Simba ikiwemo Ahoua, Shemaroni na wengine baadhi wakubwa. Nadhani makosa yanaenda kurekebishwa na iona Simba ambayo imara sana na kutetea ubingwa ambao walipoteza miaka minne, miaka mitatu mfululizo dhidi ya mtani wake Yanga African, na sasa hivi yuko katika hali mbaya mtani, hajakaa sawa, wao wanajiimarisha na tayari washaanza kukaa sawa, japo maeneo machache tu yanabidi yafanyiwe marekebisho kama eneo la mbele ambalo Chama ataenda kutumika vizuri kabisa na kocha Fadlu, na atawaelekeza wachezaji wengine vijana ambao wanatamani kuweka historia ndani ya Simba kama yeye alivyoweka historia ndani ya Simba. Dakika za jioni Gori na Nkane wanafuzu hatua ya makundi, wanafuzu robo fainali, wanacheza dhidi ya Al Ahly, goli moja tu linaamua, wanaisumbua National Al Ahly. Kote Chama alikuwepo. Kwa hiyo Chama anakuja kuitetea, na msemaji kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba anafurahi sana ujio wa huyu mchezaji. Sasa anaiona Simba ile ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona.
Ahmed Ally anakuambia kwamba mwana mpotevu ameamua kurejea nyumbani. Mtoto akikenyea kiganja, basi mzazi usikikate kiganja, bali kioshe vizuri na sabuni kisha uendelee kula chakula chako. Ahmed Ally ametoa kodi fupi hapa ya kwamba mwana mpotevu ameamua kurudi kundini. Yani kijana ametambua alikosea wapi, ameamua kurudi kundini. Ukumbuke ya kwamba kilichoelezwa ya kwamba kilimuondoa Mwamba Lusaka ndani ya Wekundu wa Msimbazi ni maslahi. Baada ya kuona ya kwamba Wekundu wa Msimbazi hawataki kumuongezea mshahara, lakini pia hawana mpango wa kumpa mkataba wa muda mrefu, Mwamba Lusaka akaamua kuondoka katika miamba hiyo, yani akagoma kuongeza mkataba na mshahara ambao Simba walitaka wampe. Kwa hiyo akaamua kutimka katika klabu ya wananchi Young Africans ambao wao waliweza kumuongezea mkataba, yani waliweza kumpa mkataba mzuri mnono zaidi kuliko hata ule ambao alipewa Simba Sports Club. Azim Dewji, mwekezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi, siku ya juzi alizungumza akisema ya kwamba Chama amekosea mno na amejishushia mno heshima yake katika karia ya mpira wa soka Tanzania, hasa hasa heshima ile ambayo alikuwa akipewa na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Anakuambia kwamba kitu ambacho Chama ameikosea ni kwamba yeye tayari kama ni fedha ameshazitafuta za kutosha, akiwa na Simba, akiwa na Berkane, ameshatafuta fedha za kutosha mno akiwa na Power Dynamos. Sasa ilitakiwa uwe muda wa kutafuta heshima, kuheshimika. Sasa kuondoka ndani ya Simba na kuenda ndani ya Young Africans, ameipoteza heshima yake Mwamba Lusaka. Na sasa hivi ukipita kwenye comment, baadhi ya mashabiki ambao wanalizungumzia ili swala la Chama kwa asilimia kubwa wanakwambia Mwamba Lusaka ni msaliti.
Na.
Asilimia kubwa ya mashabiki Pamoja ya kwamba uongozi wa Simba ama kocha Fadlu unaweza wakawa wana mapendekezo ya kumrejesha Chama ndani ya Simba, lakini mashabiki wa Simba kwa sasa hivi tayari wameshamtoa Chama katika mioyo yao. Tayari wameshamuona kama Mwamba wa Lusaka ni msaliti. Ukumbuke Simba na Yanga ni virabu ambavyo pamoja na utani wa wajadi, lakini kuna uhasimu ndani yake kama ambavyo ipo Real Madrid na FC Barcelona, lakini kama ambavyo ipo National Al Ahly pamoja na Zamalek. Yani mchezaji akitoka huku kwenda huku anaonekana ni msaliti. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mwamba wa Lusaka naye pia anaonekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameisaliti Simba, na mashabiki wa Simba wanakwambia ya kwamba katu katu viongozi wa Simba, Mwamba wa Lusaka msije mkamrudisha. Alituacha katika kipindi kigumu mno, katika kipindi ambacho Simba ilikosa vikombe vyote vya ligi zote hapa nchini. Alituacha Simba ikiwa katika migogoro, yani maneno ya ndani, viongozi ya uko sawa, wachezaji wengine wanatupiwa lawama, benchi la ufundi hivi. Kwa hiyo akaondoka katika kipindi kigumu, lakini akiwa mchezaji tegemezi ndani ya Simba. Kwa hiyo hafai tena kurejea Simba kwa kipindi hichi ambacho Simba wanaonekana wamejipata. Wanamuita msaliti mashabiki wa Simba.
Wengi komenti zilikuwa nyingi, wengine wanasema kwamba amejichanganya kwenda katika klabu ya wananchi na wananchi hawajaridhika na kiwango chake, ndio maana jina lake haliimbwi kama alivyokuwa Simba. Lakini ukiachana na hivyo, komenti moja alitoa mwenyekiti wa matawi, namzungumzia Murtaza Mangungu, anawasimamia matawi yote. Alisema kwamba hatokubali kumuona Chama akirejea ndani ya kikosi cha Simba. Maneno yalikuwa mengi, lakini mimi naona kuna muda lazima ujue kwamba huyu ni mtoto, lazima hata anahitaji kurudi.
Lakini amefanya makubwa Simba pia.
Amefanyia makubwa Simba. Kama ukiangalia Emmanuel Okwi alicheza katika vilabu vyote hivi viwili na maneno alikuwa mengi sana. Naye alicheza mwaka mmoja ambaye Chama naye amesaini mwaka huo huo mmoja ndani ya klabu ya Yanga na akaweza kurejea Okwi ndani ya kikosi cha Simba mpaka pale alivyoachana nao kwenda kwenye timu nyingine, mambo yalikuwa yameisha chini kwa chini. Mimi nadhani sio mchezaji huyu wa kwanza, atakuwa wa pili katika kumbukumbu zangu. Wa kwanza alikuwa Emmanuel Okwi, ilikuwa ni hivi hivi. Kwa hiyo naye ni wa pili kurejea na kutafuta heshima. Mimi nadhani viongozi wamfikirie zaidi. Na skendo ambayo arotoka nayo ilikuwa ni skendo ya wachezaji wengi. Ukiangalia Inonga naye alikuwa ni hivyo hivyo.
Ile kipigo cha bao 5 kile.
Kibao tano, hawajitumi. Umeona yule mtoto kazi walisema washachukua pesa. Umeona wanashindwa kufanya vizuri. Kwa nataka kuniambia hadi Kanute ambaye ameondoka, watu walikuwa waamini kama Kanute ataondoka naye amechukua mlungula. Hapana. Swala limekuja kujulikana baadaye ni maslahi ambayo amemkimbiza Clatous Chota Chama, lakini ni kweli ukiangalia kwa wakati ule alikuwa anatafuta kweli maslahi, na ukimuongelea nguvu ambayo anatumia kwa Yanga na anatumia kwa Simba ni vitu viwili tofauti. Klabu ya Simba anaipenda na tayari ameshaingia mapenzi ndani ya klabu hiyo, kama ilivyokuwa kwa Steven Gerrard, ilikuwa ni masuala hivyo hivyo mpaka akashindwa kwenda timu nyingine akastafia pale pale Liverpool. Ni kwa sababu ya mapenzi na ile klabu. Kwa hiyo Chama tayari
Watu wa Simba walitamani labda kumuona Chama anakwenda kutengeneza ulegend wake zaidi ndani ya Simba. Yaani anakwenda kustaafu na kumalizia mpira wake akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Na hilo swala pia lilikuja kuleta shida kwa Jonas Gerard Mkude ambaye alitumikia Simba zaidi ya miaka 12. Alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club miaka 13.
13.
Alikuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini alipotimkia kwenda Yanga watu wa Simba wamemtoa moyoni. Yaani ukizungumzia sasa hivi wachezaji ambao walikuwa wakipendwa na Simba zamani, Mkude akiwa sasa hivi hayupo katika mioyo ya wana Simba kwa sababu wanamuona kama msaliti. Walitamani kumuona Jonas Gerard Mkude anamalizia mpira wake ndani ya Simba. Lakini Simba na Yanga kuna shida hii. Kama Chama asingeenda Yanga, angeenda klabu nyingine yoyote na sio Yanga, basi leo hii ingekuwa rahisi Chama kurudi Simba. Shida tu kaenda Yanga.
Ndo changamoto mpinzani.
Yaani ndio kaenda kwa, wanakuambia kwamba hapo ndio kachafua, kwenda Yanga kachafua. Yaani kama leo hii umuone mchezaji wa Yanga kwa mfano ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi, mtu kama Stephane Aziz Ki au Djigui Diarra, aende katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi atatoka katika mioyo ya wana Yanga kabisa na ataonekana ni msaliti.
Au leo hii Fiston Kalala Mayele arudi Tanzania akachezea timu ya Simba Sports Club, ataonekana kwamba ni msaliti.
Mm.
Hata zamani wakati anachezea Yanga alikuwa mawazo yake anaiwaza Simba.
Mm.
Kwa hiyo vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina mambo mengi mno mno na vinawapa wakati mgumu sana wachezaji pale ambapo wanakuja kuamua swala lao la maslahi, kwa sababu Simba wanakulipa kwa mfano milioni 12, wanakuja Yanga Africans wanakuambia kwamba ukisaini kwetu tutakupa milioni 25.
Mm.
Kaka, hata kama ni wewe utaenda wapi?
Mm. Mm. Watu
Maisha yetu ya Kiafrika haya. Si utaenda Young Africans?
naye ukiangalia maisha ya Zambia na dola ya kwetu huku unapandishiwa samadi zaidi ya pesa, lazima utakubali kwa sababu unaangalia maslahi yako ya baadaye, hivyo vitu vingine vitafata tu.
Kwa hiyo hapo viongozi wa Simba nao pia inaonekana ya kwamba nao wanatumia hasira.
Mm. Mm.
Yaani wanatumia sio busara, wanatumia hasira kwamba huyu mtu aliondoka kwetu, lakini wengine wanakuambia kwamba aliondoka kwetu kwa kuvimba, kusema ya kwamba anakwenda klabu kubwa Yanga kwa ajili ya kubeba klabu.
Mm.
Yaani anakuambia kwamba aliishusha Simba na kuipandisha Yanga, kwa maana kwenda Yanga kwa ajili ya kubeba kutafuta kombe la Afrika, lakini mambo amembumia.
Mm. Mm.
Sasa kijana anataka kurudi nyumbani, viongozi wanafunga milango na kuambia asirejee hapa.
Mm. Mm. Hatutaki.
Hatumtaki.
Mangungu kakataa kata kata.
Na mashabiki nao wanakuambia asirejee hapa, hatumtaki Mwamba wa Lusaka.
Eh. Mm. Mm.
Lakini kubwa zaidi, watu wa Simba mimi nadhani waangalie busara zaidi.
Mm.
Chama kaichezea kwa mafanikio Simba. Akija Simba japo nusu msimu akimaliza soka lake kustafia, itakuwa ni moja kati ya jambo jema, lakini pia ametakuwa ametimiza malengo yake na kuweka historia katika maisha yake kwamba kustafia katika timu ambayo anaipenda.
Mm. Mm.
Bana, kama tumalize hivi.
Na klabu kubwa kaifanyia mambo makubwa, kwa hiyo anapaswa kupewa heshima yake kama ilivyokuwa kwa Toni Kroos. Amestaafu Real Madrid, lakini hata Bayern Munich wamempa heshima yake kutokana na ukubwa na mambo ambayo amefanya katika klabu hizi zote mbili. Kwa hiyo tu kuna muda mwingine uhasama unaweka pembeni, mnamsikiliza mchezaji ili kumlinda heshima yake.
Kumlinda heshima yake. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kinaendelea. Msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amethibitisha taarifa za Chama kuomba kurejeshwa katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa zote ambazo zinaendelea, usisite kuacha komenti yako. Unadhani kurejea kwa Chama ndani ya Simba kama ikitokea dirisha kubwa la usajili mwezi wa 5 nadhani, mwezi wa 5 wa 6, kitu kama hivyo.
Mm. Mwezi wa tano, mwezi wa tano.
Dirisha kubwa la usajili, unadhani ataleta manufaa ndani ya Simba? Ataongeza nini ndani ya Simba? Unapaswa kutoa komenti yako kwa viongozi wa Simba, lakini pia unavyoonyesha.